Ni jina, lakini sio mafanikio ya kwamba ile cash. Jina sawa, kafanikiwa. Ibra anajulikana Tanzania nzima, lakini kwenye suala la cash Ibra hana. Lakini Harmonize alipoondoka ndani ya Wasafi alikuwa ana jina na alikuwa ana cash ndani ya Wasafi. Lakini Ibra ndani ya Konde Gang kaambulia jina tu, lakini cash hana. Kaka, watoto wanapauka pale Konde Gang kwa Ibra, lakini huko King Music, Wasafi, Konde Gang wapo wengi ambao wanatamani kuondoka. Tuseme mikataba inawabana, fedha ni nyingi mno ambazo zimeandikwa kwa ajili ya kuvunja hiyo mikataba yao. Sasa wanamuziki ambao walisainiwa kwenye hizi lebo na kufanya makubwa walikuwa ni Harmonize, Rayvanny, Zuchu na kidogo Mbosso, lakini hao wote hamna shughuli. Kaka, angalia King Music kuna wasanii wangapi mpaka kuna wengine walikimbia. Angalia Konde Gang walikuwepo wangapi mpaka kabakia Ibra peke yake. Angalia Wasafi wametoka wangapi na wangapi mpaka sasa hivi hawasikiki na wajiuliza wako wapi. Wako wapi? Kabakia Ibra peke yake, lakini pia anashindwa kusimamiwa vizuri. King Music kuna wangapi? Wakina Vanilla, alipita Chidi pia, alipita Kili pia, yuko Tommy Flavour, umeona? Kituga wako pale. Lakini unaweza ukaangalia namna ambavyo King Music inawasimamia hao wasanii. Kwa miaka ambao wamekaa ndani ya King Music, walitakiwa wasiwe hapa ambao tunaona sasa hivi. Msanii kama Lavalava kwa muda ambao amekaa ndani ya Wasafi tutakuwa tumuone mbali zaidi ya hapa. Divoice wa juzi hapa, kitu tunaona badala ya kwenda juu tunamuona anadumaa kimuziki.
Mtazamaji wa hali gani wa afya? Najua uko poa kabisa. Karibu sana katika channel zetu, ila kabla hujasahau yoyote, kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, tunamshukuru Mungu.
Naona uko poa kabisa.
Kama unavyoniona niko buheri wa afya kabisa.
Vipi mambo lakini mjini huko tumepata habari kwamba Dogo Ibra au Ibra TZ, msanii wa Konde Gang, ameambiwa na Harmonize kwamba akitaka kuondoka Konde Gang atoe shilingi bilioni 1. Sasa yeye yule msanii pesa hiyo hana, na amethibitisha hiyo katika ukurasa wake wa Insta story kwa kuwaomba wananchi wa Tanzania waweze kumsaidia ili aweze kupata hiyo pesa kumpa Harmonize atoke. Sasa hili swala kwa upande wako Tanzania mwenzako msanii, najua unamshabikia Ibra. Sasa ulikuwa una kipi cha kusema katika jambo hilo?
Kwanza ni kwamba sio dhambi, kwa sababu msanii yoyote anaposainiwa kwenye rebo yoyote, cha kwanza kuna kuaga na kuandikishiana mikataba. Yaani kuna kitu kinaitwa kwamba kuna uelewano ule ya kwamba unaingia kwenye record label ya Konde Gang, siku utakapoondoka unatakiwa kufanya 1 2 2 3. Sio dhambi. Lakini mimi hii issue naweza nikaizungumzia kwa upande huu. Sio dhambi mwanamuziki kuondoka kwenye rebo na kulipishwa fedha, lakini ni dhambi kwa kitendo ambacho Harmonize anataka kumfanyia Ibra.
Na kuna wengi wanasema kama vile anamkomoa kwa sababu ya yeye kulipishwa milioni 600 WCB.
Ndio hapo nakuja, sio dhambi kumlipisha mwanamuziki anapotaka kuondoka kwenye rebo, kwa sababu ndiyo makubaliano kipindi anaingia. Lakini kwa kitendo ambacho Harmonize anakwenda kukifanya kwa Ibra ni dhambi, kwa sababu haiwezekani mwanamuziki ambaye umemsajili kwenye rebo yako, lakini mwanamuziki huyo ambaye tunaamini ya kwamba tokea alipojiunga na Konde Gang bado hajaweza kufikia ule ukubwa huo wa kuweza kumlipisha kiasi cha fedha ambacho Ibra alikiandika kwenye Instagram yake. Bilioni 1 ni fedha nyingi sana kaka.
Kweli.
Bilioni 1 sio fedha ya kumlipisha mwanamuziki kama Ibra. Tuliona Harmonize kipindi anaondoka Wasafi aliambiwa alipe milioni 600. Nadhani tuliona shughuli ambayo Harmonize alikuja kuwalalamikia Watanzania kwa namna gani ambavyo alikuwa anaonewa na record label ya Wasafi, kwa namna gani ambavyo Wasafi kupitia Diamond wamemuonea Harmonize.
Alisema mpaka mzee aliingilia kati.
Kisa milioni 600 ambayo aliambiwa alipe. Akaona anadhulumiwa. Wasafi wanataka kumnyanyasa kupitia hicho. Lakini hiki leo tunakuja kumuona mwanamuziki Harmonize anakuja kukifanya kwa kijana wake ambaye amemkuza yeye, Ibra.
Tena amemkuza ambao tunaamini ya kwamba kipindi kile Harmonize anatoka katika record label ya Wasafi alikuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko Ibra alikuwa nayo sasa hivi. Yaani kipindi kile Harmonize yuko Wasafi alikuwa na uwezo wa kuitoa milioni 600 kwa sababu alikuwa tayari Harmonize kashakuwa mkubwa tofauti na Ibra ambavyo yuko sasa hivi. Ibra leo hii juzi nimeona anakwambia kwamba mimi hata robo ya bilioni 1 toka naanza mziki kujiunga na Konde Gang sijawahi kupata hiyo fedha. Yaani inamaanisha robo ya bilioni 1 unakuja kuizungumzia milioni 100 na something.
Milioni 250.
Hiyo ni robo ya bilioni 1, milioni 250 hana. Hivi msanii huyo ndani ya record label ya Konde Gang ndani ya miaka mitatu milioni 250 hana. Na msanii ambaye ametengeneza hit song nyingi, msanii ambaye amefanya show nyingi. Unaweza kuona kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukakaa ukajifikiria kuona kumbe mziki haulipi. Hey, tunaamini kwamba Konde Gang, Wasafi, King Music ni record label kubwa ambapo mwanamuziki wake ndani ya miaka miwili milioni 200 anakuwa tayari kashaifanyaje? Kaipata. Mimi leo hii nitakuwa mtu wa mwisho kuamini ya kwamba mpaka muda huu Mbosso atakuwa hana milioni 250 au Zuchu hana milioni 250. Nitakuwa wa mwisho kuamini kwa sababu naamini ya kwamba hizo record label ni kubwa. Ibra anashindwa kupata robo ya bilioni 1, inamaanisha kwamba mziki ndani ya Konde Gang haulipi.
Na walikuwa
Ibra mziki haujamlipa Konde Gang.
wakimshindanisha na kina Zuchu, Mbosso.
So unaona sasa kipindi kile Ibra anakuambia kwamba mimi hata na Rayvanny alishamfananisha na Rayvanny. Ngoja nikwambie, msanii ambaye alitoka katika hizi lebo na kulipa fedha nyingi alikuwa ni Rayvanny. Unajua Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko hata Harmonize. Rayvanny amelipa B B B Wasafi kuondoka, lakini hakulalamika. Harmonize milioni 600 alilalamika. Leo hii anakuja kuyafanya yale yale ambayo alimtuhumu Diamond ya kwamba anamuonea, anakuja kumfanyia bwana mdogo Ibra. Mkuku anakuambia mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Sasa tunajiuliza ni pesa gani ambazo Harmonize amewekeza kwa Ibra mpaka kudai kiasi hicho cha pesa. Maana tunajua Diamond alidai kiasi kile cha pesa kwa Harmonize kutokana na uwekezaji aliofanya, na tuliuona video ile ya Bado ilishutiwa South Africa. Video nyingi sana alipata collaboration na wasanii wengi sana wa nje.
Mimi naweza kusema kwamba kitu ambacho Harmonize amekifanikisha kwa Ibra ni jina, lakini sio mafanikio ya kwamba ile cash. Jina sawa kafanikiwa. Ibra anajulikana Tanzania nzima, lakini kwenye suala la cash Ibra hana. Lakini Harmonize alipoondoka ndani ya Wasafi alikuwa ana jina na alikuwa ana cash ndani ya Wasafi. Lakini Ibra ndani ya Konde Gang kaambulia jina tu, lakini cash hana. Kaka, watoto wanapauka pale Konde Gang. Ibra anapauka. Kapata watu wamemfungua masikio na kumwambia bwana, hapo unapoteza muda, unatakiwa bwana dogo uondoke hapo. Msanii kama Ibra akiwaangalia wasanii wenye age yake, huwa kuna vitu anavitamani. Akimwangalia Marioo ambaye ndo age hiyo, Marioo ana mafanikio makubwa sasa hivi. Akimwangalia msanii kama Jay Melody ndo age yake, ana mafanikio makubwa sasa hivi. Lazima yeye ajisikie vibaya kuona ya kwamba yuko kwenye record label kubwa na msanii mkubwa, lakini hana mafanikio yoyote. Kwa hiyo kinamuumiza kile kitu kuona ya kwamba anapoteza muda ndani ya Konde Gang. Kaka, hata kama ni wewe unafanya kazi yako hii ya uandishi wa habari kwenye kituo brandi kubwa, tunasema brandi kubwa, uko kwenye brandi kubwa, lakini umefanya kwa miaka kadhaa, lakini huoni mabadiliko yote kwenye maisha yako. Lakini kuna mwenzako mmoja anajisimamia mwenyewe tu na online TV yake, unamwona kabisa yuko peke yake, lakini mafanikio anayo. Lazima wewe utakaa utajiuliza, kwani hapa mimi hii brand hii ina maana gani? Kwamba mimi sipati kitu, lakini yule yuko na media yake ya online, lakini mbona muona anabadilika? Ndio hicho anapitia Ibra. Yuko kwenye brandi kubwa lakini hana mafanikio. Akiangalia wenzie kama kina Jay Melody, wakina Marioo wako wenyewe wanajisimamia wenyewe, wana mafanikio, na yeye anatamani, anaona Konde Gang inampotezea muda. Lakini Harmonize anataka kukifanya ni kwamba anataka kumkomoa Ibra.
Kwa hiyo hiyo ina maana record label zote Tanzania zinanyonya wasanii.
Kaka, tumeliona tu kwa Ibra, lakini huko King Music, Wasafi, Konde Gang wapo wengi ambao wanatamani kuondoka, tuseme mikataba inawabana.
Fedha ni nyingi mno ambazo zimeandikwa kwa ajili ya kuvunja hiyo mikataba yao.
Sasa sisi tunaamini kwamba paka wameweka fedha hizo, na maana wamewekeza fedha nyingi kwa wasanii. Sasa inakuwaje, mbona hatuoni hizo fedha na wanawanyonya wasanii kiasi hicho? Sasa hiyo inatokana na nini?
Mimi mara nyingi naweza kusema kwamba katika hizi lebo wanamuziki ambao walisainiwa kwenye hizi lebo na kufanya makubwa walikuwa ni Harmonize, Rayvanny, Zuchu na kidogo Mbosso. Lakini hao wote hamna shughuli. Kaka, angalia King Music kuna wasanii wangapi mpaka kuna wengine walikimbia. Angalia Konde Gang walikuwepo wangapi mpaka kabakia Ibra peke yake. Angalia Wasafi wametoka wangapi na wangapi mpaka sasa hivi hawasikiki na wajiuliza wako wapi.
Na mpaka Angela aliahidiwa kutibiwa.
Ndio hapo nakuuliza kwamba kuna uongo mwingi kwenye hizi lebo. Kuna uongo mwingi kaka. Wewe unaweza ukachukuliwa leo ukaambiwa tukuingize kwenye lebo yetu, baada ya miaka miwili utakuwa msanii mkubwa Afrika, tutakupromote kazi zako, lakini usitegemee hicho kitu kama wewe mwenyewe hujajitambua. Harmonize, Rayvanny, Mbosso wao walikuwa wenyewe wana watu wao na walijipambania wenyewe. Mimi nakwambia Harmonize alijipambania sana mwenyewe kaka. Pamoja ya kwamba lebo ilikuwa na mboost kidogo, lakini yeye alikuwa mjanja zaidi. Sasa kuna wengine ambao kama wakina Ibra sasa hivi wanaona kuna vitu vinawabana. Kaka, hizi lebo ukiingia, cha kwanza kwenye 100% wewe unachukua 40%. 60% inakuwa ya kwao. Ibra akienda kufanya show, 60% inaingia kwenye kampuni. Yeye anabakia na 40%.
Sasa kwenye
Huo pia ni unyanyasaji.
100 yeye anaondoka na 40.
Anaondoka na 40. Mimi nilikuwa na shauri kitu kimoja, wabadilishe. Ile 60 iwe kwa msanii, 40 iwe kwa lebo, lakini sio hivyo. Na ndio maana wasanii wanaondoka kwenye hizi lebo hawana mafanikio, wanakuwa na magari, wanapokonywa magari. Kuna wasanii walipokonywa hadi magari waliorudisha, au umesahau? Nataka tuwataje. Hizi lebo zinanyanyasa wasanii. Watu tukiongea, oh, wao unaongea. Kaka, sisi tutazidi kuongea. Sasa tunazungumzia wasanii. Tunawaongelea wasanii ambao wananyanyaswa. Lebo zinanyanyasa za wasanii, na Ibra kagundua kwamba hapa ananyanyasika, anataka kuondoka. Msanii kila siku anamuonga mwanamke magari. Anamuonga mwanamke magari.
Bwana inatua.
Sasa wewe msanii wako afikia atakuwaje?
Tena zote ni range.
Yaani msanii hela ya kununua gari baada ya kuiwekeza kwa msanii wako unaenda kumnunulia lenji. Lazima upate mawazo kaka. Msanii hawekezi katika mtu ambaye anamuingizia fedha, anawekeza kwa wanawake.
Kwa hiyo tuseme Ibra sasa kashanyolewa kipara, wengine wajiandae kutia maji.
Kaka, nakwambia hivi, Ibra hawezi kukubali kubaki Konde Gang. Nakwambia. Na Ibra nyuma yake kuna watu sasa hivi. Kuna watu wako nyuma. Hiyo bilioni 1 sidhani kama haitalipwa. Italipwa. Si ndo kaitaka? Na Yesu aliona ananyanyaswa Wasafi alivyomwambia alipe milioni 600. Ndo hapa Harmonize ajue uchungu uko vipi. Diamond alipata uchungu kipindi anamwachia Harmonize. Alipokea ile milioni 600 tu ya Harmonize kishingo upande, lakini aliumia. Mpaka sasa hivi Diamond bado anaumia kumwachia Harmonize. Sasa Harmonize naye upate ule uchungu. Analipwa bilioni 1 lakini najua ataumia
Kukosa msanii.
kumwachia Ibra. Ibra ni msanii mzuri mno. Mimi kila siku nasema Ibra anakosa sehemu sahihi. Ibra kwa mfano angekuwepo kwenye record label ya Wasafi ile. Ya, so Wasafi hii, Wasafi hii pia kuna sehemu inafeli kusimamia wasanii wao. Ile ambayo ilikuwa inamuibua Harmonize wakina Rayvanny, Wasafi ile ya nyuma, Ibra angekuwa msanii mkubwa sasa hivi kuliko hata Harmonize na Rayvanny. Ana kipaji kikubwa mno Ibra. Lakini alipo panamfelisha. Alipo hakuna malengo ya yeye kumfikisha mbali. Ibra kastuka. Ibra anataka kuondoka. Ibra anatamani mafanikio sehemu ambayo anaona hakuna mafanikio.
Sasa kutokana na hili jambo lilomtokea Ibra, sasa unawashauri vipi wasanii ambao wapo ndani ya record label wamebweteka tu, hususan tukiangalia pale WCB msanii Lava Lava?
Kaka, cha kwanza mimi naanzia pale King Music. King Music kuna wasanii wengi umemwona kakaangu Roma. Roma ni mmoja kati ya wasanii ambao nawaheshimu sana. Juzi aliandika akasema ya kwamba unaonaje Ibra na Vanilla wakitengeneza grupu yao ya watu wawili kama ambavyo hapo Mabantu. Yaani unajua wale watu ni watu ambao wanakwambia wana muunganiko mzuri sana ngoma zao wakitoa. Unaonaje hawa watu wawili wakitengeneza crew yao? Kaka, haya malebo hakuna shughuli, ni majina tu.
Wasanii ambao wako kwenye lebo wanatamani kutoka. Mimi nakwambia hizi lebo ni majina, ni brandi tu. King Music, niko King Music, ona niko King Music, niko Konde Gang, niko Wasafi. Hakuna shughuli kaka. Waliobahatika nakwambia ni Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso. Hao walibahatika. Lakini kwa sasa hivi hakuna shughuli. Angalia Konde Gang wapita wangapi? Alikuwa Chidi, Kili, Angela. Yuko wapi? Kabakia Ibra peke yake, lakini pia anashindwa kusimamiwa vizuri. King Music kuna wangapi? Wakina Vanilla, alipita Chidi pia, alipita Kili pia, yuko Tommy Flavour. Umeona? Kituga wako pale. Lakini unaweza ukaangalia namna ambavyo King Music inawasimamia hao wasanii. Kwa miaka ambao wamekaa ndani ya King Music, walitakiwa wasiwe hapa ambao tunaona sasa hivi. Msanii kama Lavalava kwa muda ambao amekaa ndani ya Wasafi, tutakuwa tumuone mbali zaidi ya hapa. Divoice wa juzi hapa, kitu tunaona badala ya kwenda juu tunamuona anadumaa kimuziki. Kwa hiyo kuna namna hizi lebo zinadumaza wasanii. Mimi nitajaribu, nitakuwa natoa mfano kila siku kwa Mario pamoja na Jay Melody. Wale hawana hizo lebo lakini wanaona wanavyoenda. Unaona? Msanii kwa juzi Chino Wana Man. Unadhani Lava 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 au mtu kama Ibra hatamani mafanikio ambayo yuko nayo Chino Wana Man? Umeona kaanza juzi alikuwa darasa, tulikuwa tunazunguka naye Chino alikuwa tunazunguka naye, mimi nilitoka hapa Dar mpaka Kigoma na mgaramia njia nzima Chino chakula. Chino mimi nakumbuka ilikuwa Nandy Festival miaka kama mitatu iliyoisha, safari ya kutoka Dar mpaka Kigoma. Yeye mwenyewe kama anaona atakuwa anajua Chino anayegongea miche, mimi na mimi oa maji nampa. Sasa hivi Chino mimi ndio kwa kumnunulia maji kama hata nunulia mimi. Kaka wanatamani hao wasanii hao waliokuwa kwenye lebo wanatamani kuishi kama Chino.
Na kipindi Chino ana dance kwa Mario, Ibra alikuwa anaimba Konde Gang.
Ndio hicho nazungumza ya kwamba hawa watu pia wanaumizwa wakiona mafanikio ya mtu ambaye walimshuhudia tokea anaanza. Kaka usitaki kuniambia kama mtu kama Vanilla. Tunawataja majina sio kama kwa ubaya, tunawataja majina kwa sababu Chino amewazidi mafanikio sasa hivi.
Kituga kaanza muda sana.
Keituga wanatamani kuwa kama Chino, ananunua marenji, jenga manyumba, wanatamani kuwa hapo ambapo yupo sasa hivi.
Abdu Kiba.
Ndio hapo tunazungumza sasa kwamba hizo lebo muda mwingine hazina maana. Wasanii ambao wanatoboa sasa hivi ni waliokuwa nje ya lebo. Waliokuwa nje ya lebo. Kwa hiyo cha kumshauri Harmonize, amruhusu Ibra aondoke Konde Gang. Tena amruhusu bure pasipo kulipa senti 5, kwa sababu yeye aliona anaonewa kipindi analipishwa na Wasafi. Ili tumuone Harmonize ni baba kweli amemlea Ibra, amruhusu aondoke free kama ambavyo Diamond amefanya kwa Mbosso.
Alafu Makonde mwenzie yule.
Kaka, kwa mambo ya hela ndugu unakufa kaka. Kwa hii biashara Harmonize anaona kabisa anakwenda kupoteza msanii ambaye alikuwa anamuingizia fedha.
Na yeye alikunjua hivyo hivyo, aliambiwa atoe mkono wa shindano.
Sasa yeye kamkomoa zaidi, yani ile milioni 600 ya Wasafi aliyoambiwa alipe, yeye kambamlikizia na 400 juu, bilioni 1. Anajua kabisa Ibra hawezi kuipata hiyo fedha.
Sasa kwa Harmonize kumtoza Ibra pesa yote, na tumeona juzi karudiana aliyekuwa mpenzi wake. Hivyo haihusishi kwamba labda ni pesa za kujiandaa kulinogesha penzi.
Ndio maana tunarudi pale pale na kwamba Harmonize anafeli, anashindwa kusimamia msanii wake ili mradi waendelee kupiga fedha. Kipiga mahesabu inakuja milioni 300 400 kaiwekeza kwa Kajala. Umeona shughuli yake, hata kama mimi naondoka.
Sasa swala hilo la kusema kwamba bosi anawekeza mapenzi kuliko kwenye kazi, huoni hilo swala linamfanya nani msanii Harmonize azidi kuzidi kumchanganya Ibra na kumshinikiza atoe hiyo pesa?
Sio kumchanganya, Ibra akashachanganyikiwa.
So kwa Ibra tunasema kwa Harmonize maana yake penzi limerudi, na penzi kama hiyo unalijua ni la range tu, sio la IST. Sasa kwa kusema kwamba penzi limerudi, kachukua bilioni 1 kwa ajili ya penzi, tunawazidi kumshinikiza msanii wake atoe hela.
Atoe hela vipi?
Atoe ili anogeshe kwenye penzi.
Ibra hiyo bilioni 1 hana. Yaani labda kuna watu wampe nyuma, kuna watu nyuma wampe. Hiyo bilioni haitolewi wapi hiyo bilioni 1?
Harmonize
Harmonize mwenyewe ilimshinda bilioni 1. Hivi bilioni 1 unaona hela ya kitoto? Unaona hela fedha ndogo?
inanunua penzi.
Harmonize ilimshinda. Alifanya kusaidiwa Harmonize na wakina Jembe ni Jembe. Kwani hatujui? Sasa ilalamika. Hey, ndio alimsaidia kulipa hiyo fedha.
Na yeye kafanya hivyo kusudi ya kuamini ya kwamba Ibra atashindwa, lakini Ibra nyuma kuna watu.
Kwa tuombe dua.
Jana wameanza kupelekana huko kwa mambo ya kwanza kuvunja mishono, wameanza kupelekana huko. Harmonize atakuwa muachie Ibra bure. Bure. Kaka nakwambia bure, amwachie Ibra. Sio kumlipisha fedha.
Sasa atamwachia sasa mpe hata nusu kwa sababu hawezi kumwachia bure.
Sio nusu, kwa sababu tunaamini ya kwamba Harmonize aliona anaonewa Wasafi kipindi anaambiwa alipe.
Kawekeza pale.
Yaani shida kwamba yeye aliona anaonewa. Kwa hiyo yeye atakuwa mruhusu Ibra bure ili tuone mfano tu kwamba jana mimi nilitakiwa Wasafi niondoke kwa staili hii bure.
Okay. Kama alivyotoa mfano yeye kwamba kaonewa, ilibidi aachiwe tu kiroho safi mambo yaishe.
Yaani yeye atoe mfano namna ya yeye angetakiwa kuachiwa na Wasafi.
Yeye alisema kiroho safi, yani angeachiwa kiroho safi mambo yaishe, achiwe amani.
Ndio hivyo, amwachie Ibra kiroho safi kwa amani, kama ambavyo Wasafi wamemwachia Mbosso kwa amani.
Kwa amani.
Ndiyo tulikuwa wafanye hivyo.
Sasa kwa amani na kashamgharamikia pesa nyingi sana katika lebo.
Kaka, kwani Wasafi hawajamgharamikia Mbosso?
Mgharamikia.
Wamgharamikia?
Toka.
Kwani kipindi hicho Harmonize analalamika hakujua kama Diamond amemgharamikia fedha? Sasa alikuwa anajua kama Diamond amemgharamikia sana.
Na Diamond mwenyewe alisema hadharani.
Amemgharamikia fedha. Kwa sasa hivi ambacho anatakiwa kufanya Harmonize ni atuonyeshe mfano kwamba mimi msanii wangu namwachia kwa staili hii.
Sasa
Hapo ndo tutaanza kumsifia sasa Harmonize kafanya jambo la maana, kaonyesha mfano.
okay, sasa
Kaka, jana tumeona Nandy anamwachia msanii wake Yami. Tumeona eh? Hatujasikia mambo. Sidhani kama kuna mahela ambayo yamezungumzwa.
mkataba umeisha sasa.
Umeona? Umeisha. Makaratasi anasainiwa hivi, hatujaona malalamiko popote. Tunataka Harmonize tuone akimwachia Ibra kwa staili kama ile ambayo Nandy amemwachia Yami.
Kamoyo.
Kaka, ndio hivyo, yeye kaanzisha mwenyewe kaka. Kwa mfano Harmonize asingelalamika vile kwamba anaonewa na Wasafi, tungechukulia kawaida kwamba kulipa ni kawaida. Kwa sasa kwa upande wake, acha mbali kwa kwingine, kwake yeye tuonyeshe mfano, atuonyeshe mfano wa kumwachia Ibra bure.
Sasa Ibra angekaa na bosi waongee vizuri na sio kutoka hadharani kuomba Watanzania wamchangie.
Kaka, bure.
Sasa ilibidi Ibra aanze kwanza kuomba kwa bosi mwenyewe.
Usikute kashaomba. Kashaomba lakini mambo hayawi mazuri.
Ilibidi
Ndio maana mpaka kumuona Ibra kaandika vile kwenye Instagram, ujue tayari kashafanya hizo hayo mambo sana. Na kashaona sana, na Ibra na watu wanamwambia bwana, hapo ulipo unapoteza.
anajiita chizi katoroka Mirembe.
Chinga. Karibu.